Wenye kumbukumbu za muda kama wa miaka 4 hivi, mtakumbuka mwezi Agosti 2015 niliwaita waandishi wa habari nikawaeleza nia yangu ya kuondoka kwenye chama tawala CCM na kuhamia upinzani. Nilieleza kwa ufasaha sana kwa nini nahamia upinzani. Sababu kubwa niliyoitoa ilikuwa ni kuimarisha demokrasia nchini kwa kuweka nguvu upande wa pili, yaani upande wa upinzani. Ili kuwe na kuweka nguvu upande wa pili wa upinzani, ili kuwe na nguvu na ushindani wenye nguvu zinazofanana. Panapokuwa na vyama vyenye nguvu zinazofanana, wananchi wanakuwa na uhuru wa kuchagua chama chochote kati ya hivyo vyenye nguvu, kwa matumaini kuwa chama chochote kati ya hivyo hakitawawekea mgombea ambaye ni wahovyo. Nilieleza wazi kuwa sihami kwa sababu ya chuki yoyote wala na Chama cha Mapinduzi chenyewe. Nilitaka tu kuimarisha demokrasia na ushindani mzuri wa kisiasa baina ya vyama, jambo ambalo ni afya kwa ustawi wa jamii na mustakabali wa taifa letu, hasa ukizingatia swala la amani na utulivu ambao mara nyingi huchafuka uchaguzi unapokuwa na matatizo. Nakumbuka nilisema nahamia upinzani ili kuupa upinzani nguvu ya kushindana na CCM. Na hili nataka nisisitize nililosema. Nilisema na hili litakuwa na manufaa makubwa kwa CCM kwa sababu sasa hawatalala usingizi. Hili ndilo nililolisema, kwamba kuhama kwangu pia ni kwa manufaa kwa CCM kwa sababu hawatalala usingizi, kwa sababu sasa upande wa pili utakuwa na nguvu. Kukiwa na ushindani mkali ni faida kubwa kwa wananchi, kwa sababu chama chochote kitakachoshika madaraka kinajua kuwa kina miaka 5 tu ya kwake ya uongozi. Ikitaka kupata miaka mingine ni lazima kifanye vizuri, kwa maana ya kuwahudumia wananchi na kusimamia maslahi ya nchi kwa jumla. Leo CCM na serikali yake hawalali usingizi, wanazunguka nchi nzima kila kukicha, na sababu moja kubwa ni changamoto walioipata wakati wa uchaguzi mkuu wa 2015. Niliposema kuhamia upinzani pia ni kwa faida ya CCM, ndicho nilichomaanisha. Chama tawala kiwe CCM au Chadema au ACT Wazalendo au TLP au kingine chochote, kisipolala usingizi kikafanya kazi ipasavyo, wanaofaidika ni wananchi. Sentensi hii kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiinukuu nusu kwa sababu zao wanazozijua, lakini nilishalitolea ufafanuzi mara nyingi kwa waandishi wa habari. Nilipohamia upinzani nilimaanisha, na wala sikuwa na nia nyingine yoyote iliyojificha. Hili linadhihirishwa na matendo yangu tangu nilipojiunga na upinzani na hatimaye Chadema mwezi Novemba 2015. Wakati wa kampeni ya mgombea urais kupitia Ukawa, nilishiriki kikamilifu na kwa nguvu zangu zote na kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Ninaamini mchango wangu ulikuwa wa dhahiri katika kampeni ile, na vivyo hivyo ninaamini mchango upo pia katika CCM kutokulala usingizi, na hii ndiyo ile faida kwa CCM niliyoisema kwa baadhi yetu kuhamia CCM, kuihama CCM. Nataka nieleweke kuwa simaanishi kuwa Chadema ilikuwa dhaifu, la hasha. Ila ni kweli lazima ilipata nguvu mpya kutokana na ujio wa baadhi ya wanachama mashuhuri kutoka CCM. Jambo lingine ni kuwa kuna watu hudhani kuwa hao wazito wanaotoka CCM Kuwa wanafukuzia vyeo. Nataka nirudie pia kuwa mimi sikuja upinzani au Chadema kwa ajili ya kusaka cheo chochote kile. Itakumbukwa kuwa wakati mimi natoka CCM, vyama vyote vilikwisha panga wagombea wao na muda wa kugombea nafasi yoyote ulikuwa umekwisha malizika. Ukawa tayari walikuwa na mgombea wao wa urais Mheshimiwa Edward Lowassa na mgombea mwenza wake Mheshimiwa Juma Duni Haji. Nisingeweza kuwa waziri mkuu kwa sababu nilikuwa sijagombea jimbo lolote na muda ulikwisha pita kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hiyo mimi binafsi nimekuja upinzani kwa lengo lile la mwanzo la kuimarisha upande wa upinzani ili kujenga demokrasia ya kweli nchini mwetu na tuwe na vyama vinavyoshindana kwa usawa kuwania uongozi wa dola. Wanachadema watakumbuka, na hata katika kampeni zile za urais nilisema katika baadhi ya maeneo kuwa hata Chadema ikishinda ikachukua dola, nisingependa na yenyewe ing'ang'anie kwenye uongozi. Hili niliwaambia Chadema mara nyingi. Wananchi wakiamua kubadilisha chama, lazima wawe tayari kupisha chama kingine kwa amani na utulivu mkubwa. Hii ndiyo nililolitaka litokee, na bado namwomba Mwenyezi Mungu alifanikishe hili katika nchi yetu. Tukiweza kufika hapo, maendeleo ya wananchi na nchi yetu yataenda kwa kasi kubwa, uchumi wetu utakuwa kwa kasi sana, na amani na utulivu vitashamiri vizuri, kwa sababu sasa tutakuwa na demokrasia na uhuru wa wananchi wa kweli. Ndugu zangu, wanasiasa wenzangu, wazalendo wa nchi hii na wananchi kwa ujumla, hili ndio liwe lengo letu kuu, nje ya vyama vyetu na katika nchi nzima. Demokrasia hii itoe uhuru kamili kwa Watanzania kuchagua chama wanachokitaka na mgombea wanayemtaka bila shuruti au kulazimishwa au kutishwa kwa namna yoyote ile. Na kama vyama vyetu angalau hata viwili vikafikia viwango visivyo na shaka katika uongozi wa nchi, basi ni vema na vizuri vyama hivi visikae sana madarakani muda mrefu sana. Ni vizuri viwe vinapishana kwa kushindana, kwa kupigiwa kura, ili sisi wananchi tupate kile tunachostahili kutoka kwenye mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Nilipojiunga Chadema mwezi Novemba 2015, nilipokelewa vizuri na kufanya kazi kwa kushirikiana. Baada ya muda, mwenyekiti aliniteua kuingia katika kamati kuu ya chama, na baada ya kama miezi 6 hivi, baadhi ya viongozi na wanachama wa Chadema wa kanda ya Pwani waliniomba nigombee nafasi ya mwenyekiti wa kanda, nafasi ambayo nilichaguliwa na kuwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Tulifanya kazi kwa kushirikiana vizuri katika ngazi ya kanda na hata katika ngazi ya makao makuu, kwa maana ya kamati kuu labda, japo kulikuwa na matatizo ya hapa na pale ambayo sitataka kuyaelezea hapa. Kujiunga kwenye upinzani sio jambo rahisi na inahitaji moyo hasa kwa mtu aliyekuwa na nafasi kubwa katika taifa. Baada ya kujiunga huko, japo nilieleza sana kuwa ni kwa nia njema, nilianza kwa kupata matatizo kutoka serikalini. Kwa mfano, mashamba yangu yalichukuliwa, hata baadhi ya huduma zangu na haki zangu zilianza kuwa tofauti na za wastaafu wenzangu. Familia yangu ilianza kuona mateso ya mimi kuwa upinzani, na walinilaumu na kusononeka sana.
Pamoja na hali hii ya mateso, nilikaza shingo kwa vile niliamini kuwa kinachopiganiwa na wapinzani kama kitafanikiwa ni kikubwa kuliko hiki cha familia yangu, kwa sababu itajenga demokrasia ya kweli ambayo itadumisha maendeleo na haki kwa watu wote. Na kwa kweli familia yangu ilishaanza kuzoea hiyo hali na hatukuwa tunagombana tena juu ya mimi kuwa upinzani. Tatizo katika uchaguzi huu wa sasa.